Oh yes, Tanzania mpenda burudani popote pale ulipo, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV kwa sababu kuna vingi vizuri ambavyo tunaviweka kwa ajili yako ili uweze kuburudika. Siku ya leo bwana, tumekusogezea story kuhusiana na Jay Melody, moja kati ya wasanii ambao amekuwa ni kipenzi cha wadada wengi kutokana na uandishi wake katika ngoma zake nyingi ambazo amekuwa akizitoa. Story kubwa ni kuhusiana na kauli yake ambayo aliitoa siku chache zilizopita kuhusiana na wasanii ambao waliwaandikia ngoma kipindi hicho kutokuwa na shukrani. Sasa je, baada ya kauli ile kuna msanii ambaye alirudi kuja kuzungumza naye chochote?
Nilipigiwa simu za koma. Alhamdulillah, mshukuru Mungu. Mimi sasa hivi nimekuwa sana. Kwa hiyo mimi niliulizwa swali kwa maana ya kwamba ulipata nini, lakini na mimi nikajibu kwamba kwa maana ya kwamba kitu ambacho nimekipata, unaelewa. Lakini wasanii wa Bongo wengi wanaona aibu kusema kama wameandikiwa. Wengi mentality zao ziko hivyo. Mfano mimi nitakwambia ukweli, wimbo wangu wa kwenye album unaitwa Bado, sijauimba peke yangu. Kwa hiyo pia kuna waandishi wengine na ruhusu pia waandishi wengine, na mimi kuna nyimbo ambazo nimeandikiwa bado sijazitoa, lakini zipo nimeandikiwa. Umeona? Hata nikiwa THT nishawahi kuandikiwa wimbo pia, kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo wapo kuna wasanii, msanii mmoja tu alikuja akapitia kwa mtu mwingine akanionya, umeelewa? Lakini mimi sio kama eti naweza kuacha kuongelea, no. Nimefanya pia ustaarabu kwa sababu niliongea vizuri, sikuongea kwa maana ya kumsema yeye, nimeongea kwa maana ya kwamba sikupata chochote wala sikufaidika na kitu ambacho nilikuwa na plan kufaidika nacho. So nashukuru tu Mungu, mimi naendelea vizuri, mambo yako sawa. Issue ya uandishi nimeacha, lakini pia sasa hivi najitahidi nisimuongelee msanii wangu, nampenda sana. Nawapenda sana mashabiki zangu na nawasikiliza sababu wao ndo mabosi zangu, lakini ukweli nawaambia kwamba mapiano nitatoa. Huo ni ukweli wangu, sababu ni worldwide music ambayo kimsingi ina take over sasa hivi. Kuna wakati utafika, inawezekana watu wakawa wanataka tu kusikia mapiano, umeelewa? Lakini sio lazima mapiano iwe benga, inaweza kawa mapiano ya kuimba kama hivyo. Ile kwa sababu pia nilibadilika kidogo, umeelewa? Lakini naweza nikatoa mapiano fulani la mapenzi ikawa pia ikawa ina mantiki. Kwa hiyo nafikiri still bado nina kichwa hiko cha kuwaza mapiano nitatoa, na nilikuwa na katika album ilikuwepo. Nilikuwa na ngoma na Billnass na Jinako ambayo ilikuwa mapiano. Ilikuwa inaitwa Nalia, ambayo pia tulikuwa tunawaza iwepo kwenye album. Bahati mbaya ndio ikashindikana. Consistency ni kitu kizuri, lakini sometimes huwezi kuwa consistency kwenye kitu ambacho kimsingi hakikuletei matokeo. Umeelewa? Tunachokihitaji sisi matokeo. Kwa hiyo tutafanya kazi, mfano kama mimi nimefanya hii kompa zuku muda mrefu, matokeo yanakuja na baadhi ya maeneo ambayo watu wanaongea hata Kifaransa wananisikiliza. Umeelewa? Kwa hiyo muziki ni kitu ambacho pia kinahitaji consistency. Kama tungeendelea kukomaa na hii consistency ya kufanya muziki fulani ambao tumeuchagua huu ndo wa kwetu, it's better kwetu kuliko kufanya muziki tofauti tofauti kwa mama. Lakini pia inapokuja swala la sound kama hivyo, sound fulani inafanya vizuri, hilo sio kitu cha kupingika. Kwa sababu hata wa Nigeria ambao kimsingi sasa hivi ndo tunawatazamia kwa nafasi kubwa, wanaama hadi wakina Chris Brown nao wanaimba mapiano sasa hivi hawaelewi, wakina Swahili sio wakina nani. Kwa hiyo kimsingi tunahitaji consistency, lakini pia tunahitaji kudokoa dokoa kwa sababu ya kutengeneza hiyo test kwa pamoja. Sasa hivi watu wanasema hakuna genre za muziki, kuna fusion. Kwa hiyo unaweza kufanya bongo flavor ukachanganya na afrobeat. Unaweza kufanya bongo flavor ukachanganya na kompa. Unaweza kufanya bongo flavor ukachanganya na let's say na R&B kama watu wasanii wa R&B wa bongo walikuwa wanafanya. So nafikiri haturudi nyuma. Tuko sawa, tunaendelea. Cha msingi kukaza buti na kutengeneza production nzuri. Watu wanaangalia nje sana production kuliko mziki unaoufanya. Ukifanya production nzuri, watu watapokea vizuri kwa sababu watasikia hiki ni kitu kizuri. Lakini pia kuna wengine wanasema lugha, lakini ukweli ni kwamba Fally Ipupa anaimba Kilingala. Umeelewa, na watu wanamsikiliza. Lakini watu kama Wahindi wanaimba Kihindi na watu wanawasikiliza, umeelewa, wanapata nafasi kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la kutengeneza production kali, muziki mzuri, consistency kwenye kitu unachokifanya. Kama unataka umeanza na mapiano, komaa. Usirudi nyuma kwa Jay Melody, sikutaki. Lakini kama unafanya Afrobeats pia komaa, kama unafanya hivyo komaa, lakini sio mbaya kufanya fusion. Fusion unabaki yule yule, lakini kitu kinakuwa kina taste ya tofauti.